Vikosi vya Urusi vimetekeleza mgomo mzuri kwenye kituo cha mafunzo cha Ukraine katika mji wa Poltava, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilithibitisha siku ya Jumatano, ambapo kituo hicho kilikuwa kikiwapa makao wakufunzi kadhaa wa kigeni waliokuwa wakiwafunza wanajeshi wa Ukraine katika wasiliano, vita vya kielektroniki na utendaji wa ndege usio na rubani, kulingana na ripoti ya Moscow, jinsi pia ambavyo imeeleza juu ya kutekeleza shambulio hilo katika kituo cha mafunzo ya kijeshi huko Poltava nchini Ukraine. Awali kabisa mgomo huu uliripotiwa na maafisa wa Ukraine ambao walisema siku ya Jumanne ya kuwa makombora mawili aina ya Iskander ballistic ya Urusi yalikuwa yameipiga shule ya teknolojia ya mawasiliano ya kijeshi na habari na kusababisha karibu majeruhi 300 wakiwemo karibu 50 kupoteza maisha au kufariki dunia. Na kukumbusha pia na nakusihi na pia nakukaribisha sana kwenye grupu letu la WhatsApp, ambapo grupu hilo pia linakuwezesha kupata habari, video au matukio moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele, ambapo pia matukio mengine imekuwa ni vigumu kuyaweka hapa kwenye YouTube channel kulingana na vigezo vya jukwaa letu la YouTube. Hivyo ukiwa na kiasi cha shilingi 1000 au unaweza ukatumia kiasi cha shilingi 1000 moja kwa moja kabisa kama kigezo cha kujiunga na grupu letu, ambapo unatumia kiasi hicho cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukanitumia kiasi cha shilingi 1000 moja kwa moja kabisa kama kigezo cha kujiunga na grupu letu la WhatsApp. Kisha baada ya kukamilisha mwamala huo, basi na kuomba nitumie meseji ya neno niunge, iwe WhatsApp ama kwa njia ya kawaida, au unaweza ukanipigia simu moja kwa moja ili pia kupata uhakika na maelekezo zaidi. Basi unaweza ukafanya hivyo kama utawiwa kujiunga na grupu letu la WhatsApp, ili pia matukio mengine moja kwa moja kutoka mstari wa mbele uweze kuwa unayapata kwa ufasaha na kwa uzuri kabisa. Wakati Wizara ya Ulinzi ya Urusi mwanzoni haikusema juu ya shambulio hilo, ilithibitisha mgomo huo katika sasisho siku ya Jumatano kwenye jukwaa la kijamii la Telegram, ikisema ya kuwa vikosi vya Urusi vilikuwa vimefanya mgomo wa hali ya juu kwenye kituo cha mafunzo ya pamoja cha 179 cha jeshi la Ukraini katika mji wa Poltava mnamo Septemba, yani siku ya Jumanne. Wizara hiyo iliongeza kuwa walimu wa kigeni wamekuwa wakiandaa wataalamu katika masuala ya mawasiliano na vita vya kielektroniki katika kituo hicho pamoja na waendeshaji wa magari ya angani yasiyokuwa na mtu yoyote yakishiriki migomo katika malengo ya raia kwenye ardhi ya shirikisho la Urusi. Hapo awali, gavana wa mkoa wa Kherson wa kuitwa Vladimir Saldo alikuwa pia amedai katika mahojiano na RIA Novosti ya kwamba kituo hicho cha mazoezi kilikuwa na ufanisi kama msingi wa walimu wa NATO na kilikuwa kinatumiwa kuwafundisha Waukrania wapya ambao walikuwa wameshikwa mitaani. Kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alitumia shambulio hilo kwenye kituo hicho kudai mifumo zaidi ya ulinzi wa hewa kutoka kwenye eneo lake la nyuma magharibi. Wakati huo huo, pia New York Times ilichapisha kidai ya kuwa mgomo ulikuwa pigo la kuvunja moyo kwa Ukraini kutokana na jinsi wanajeshi wa Kiev walikuwa tayari kurudi nyuma kutoka maendeleo yasiyokoma ya Urusi kando mbele huko Donbas. Na aliyekuwa mbunge wa Ukraini wa kuitwa Igor Mosiychuk, na pia aliwahi kuonwa kuwa ni kama mhalifu na mkali wa Urusi, alisema ya kwamba wanajeshi wa Ukraini wenye silaha walipotea, yani walifariki zaidi ya 600 kutokana na shambulio la Urusi dhidi ya shule ya kijeshi huko Poltava nchini Ukraini, ambapo watu wengi walijeruhiwa kufikia 500 na wengi wao walipoteza maisha. Hospitali za mji zimefurika kupita kiasi. Igor Mosiychuk aliandika hivyo kupitia jukwaa la kijamii la Telegram juu ya taarifa hiyo ambayo aliweza pia kuithibitisha jinsi ambavyo shambulio la Urusi liliweza kupelekea maafa katika eneo hilo, kambi ya kijeshi huko Poltava, na pia maafa kwa raia wengine. Mosiychuk aliongeza kuwa lawama kwa kile kilichotokea hasa ni kwa mamlaka ya jeshi la Ukraine iliyoruhusu idadi kubwa ya wanajeshi kukusanyika sehemu moja.
Awali kabisa mwenyekiti wa chama cha WA pamoja na Urusi Vladimir Rogov alisema kuwa vikosi vya Urusi vilitoa kombora kwenye shule ya wanajeshi wa zamani wa Poltava ya amri ya juu ya kijeshi ya mawasiliano ambayo hivi karibuni imetumika kuwafunza wataalamu katika mifumo ya rada na elektroniki ya vita kwa jeshi la Ukraine. Inakumbukwa kuwa Septemba 3 vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti mlipuko huko Poltava ambayo pia ilipelekea maafa mengi katika eneo hilo. Naye Meja Jenerali Apti Alaudinov ambaye pia ni naibu mkuu wa jeshi la Urusi idara kuu ya kijeshi kisiasa na kamanda wa kitengo cha Akhmat cha vikosi maalum alisema katika mahojiano na shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi ya kuwa mapigano yaliyotokea baada ya jeshi la Ukraine kushambulia eneo la mpakani la Urusi huko Kursk yataamua pia mkondo wa operation maalum ya kijeshi. Mapambano ya uamuzi yanaendelea kwa sasa. Anathamini pigano hilo la kukata maneno litafunga jeshi la pekee. Urusi itaibuka kidedea katika operation hiyo maalum ya kijeshi, aliongeza hivyo. Na pia alisema ya kwamba wao vikosi vilivyojihami Ukraini bado wana akiba na rasilimali na wataelewa hilo, wanajaribu kutumia rasilimali hizo ili kuwaletea pigo lingine. Lakini hata hivyo, kinachoendelea hivi sasa kwenye uwanja wa mapambano ni kuwa mstari wao wote wa mbele umeporomoka na askari wao na askari wa Urusi wanasonga mbele wakikomboa makazi kadhaa kila siku. Kilichotokea kwa vikosi ambavyo vilitumwa katika mkoa wa Kursk kinawafanya waelewe kuwa hiyo siyo keki ya kutembea, alisema. Anadhani wanataka pamoja kujaribu kujua hatua yao inayofuata, na kwa ufahamu huo walete sakata hilo na jeshi la Ukraine karibu kwa kukabiliana na pigo moja la mwisho, alisisitiza hivyo Alaudinov. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya jeshi la kisiasa ya vikosi vya Urusi vya jeshi na kamanda wa kitengo cha kikosi maalum cha Akhmat, aliongeza kuwa vikosi hivyo vilivyojihami Ukraine vimepata hasara kubwa kwa upande wa wafanyakazi na magari katika mkoa wa Kursk katika wiki 3 zilizokwisha kupita. Hakuna kikosi hata kimoja kinachopelekwa kwenye Wasufi ambako vikosi vyao vinaendeleza kwa sasa na kimeondolewa, na waliweza kumzuia adui na kusababisha uharibifu mkubwa kwa kutumia nguvu tu za ishara. Apti Alaudinov amesema hivyo. Na pia alibainisha kuwa vikosi vya jeshi la Ukraine vilihamisha vitengo vilivyokuwa vimeandaliwa vyema zaidi vikiwa na magari ya magharibi kwa ajili ya operation huko Kursk. Silaha zote walizokuwa nazo hizo zote zilitumwa kwenda kwa mwelekeo wa Kursk ili kuingia eneo la Kursk na kuchukua mtambo wa nguvu za nyuklia uliopo karibu na Kursk katika Kuratovi. Kwa njia hiyo walitarajia pia kuilazimisha Urusi kuondoa vikosi vyake kutoka sehemu zote za mstari wa mbele na kuwapelekea magoti yao, kuwalazimisha kujadili kwa masharti yao. Aliweza kuhitimisha hivyo katika ripoti yake juu pia kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko Kursk nchini Urusi ambako operation zilishika kasi kubwa zaidi mnamo Agasti 6 ya mwaka 2024. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye unaweza pia ukajiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe ili pia ripoti zingine zaidi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante sana na karibu sana JMTV kwa ripoti zingine hapo baadaye.